Kulingana na Kindiki, maandamano yaliyoandaliwa juma lililopita kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliowekwa pembeni yametekwa na wahuni ambao lengo lao kuu ni kupora mali ya kibinafsi na ya umma na kuharibu vifaa na majengo ya serikali. Ni taarifa ambayo imetufikia hivi sasa kutoka kwenye afisi ya Waziri Kindiki. Tukiangazia mengine ni kwamba zaidi ya watu 35 wametibiwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta wakiwa na majeraha ya risasi pamoja na majeraha ya vitoa machozi kufuatia maandamano ya hii leo hapa jijini Nairobi. Kwa mujibu wa ripoti za hospitali hiyo, wengi waliojeruhiwa walitoka katika maeneo ya Kangemi kulikoshuhudiwa patashika kati ya polisi na waandamanaji, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Willy Lusige.
Mmoja baada ya mwingine, majeruhi wa maandamano ya kupinga serikali wakiwasili kwa ambulensi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Wengi wakiwa na majeraha ya risasi katika sehemu mbalimbali za mwili, huku wengine wakiwa wamejeruhiwa na vitoa machozi na mawe. Wengi wao wakitoka eneo la Kangemi ambapo mchana kutwa makabiliano makali yalishuhudiwa baina ya polisi na waandamanaji. Mmoja wa majeruhi akionekana kuwa afisa wa polisi aliyekuwa amepigwa kwa jiwe kichwani. Wakati huo huo, familia ambazo bado hazijawapata wapendwa wao ambao hawakurejea nyumbani baada ya kuhudhuria maandamano ya siku ya Jumanne juma lililopita wakiendelea kutafuta maelezo katika hospitali hiyo.
Ninatafuta mtoto yangu. Alienda maandamano wiki moja sasa. Nimetoka City Mortuary. They have pulled the dead bodies. I have not seen my son there. Now I'm at Kenyatta here searching for him. Soweto, he joined the young, young, young boys from Soweto. They went to Maandamano. Now at the Quickmart, then that's where he was seen by his friends.
Idadi ya majeruhi katika maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa ikitarajiwa kupanda huku watu zaidi wakiendelea kufikishwa hospitalini.
The stress we are undergoing as parents is very high. When I was at the City Mortuary, my pressure rose and I had to take some medicine.
Majeruhi wameendelea kufurika mmoja baada ya mwingine katika hospitali hii ya kitaifa ya Kenyatta, huku wengi wao wakiwa na majeraha ya risasi na wengi pia wakiwa wametoka katika eneo la Kangemi. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, katika hospitali ya Kenyatta.